Yes, bana mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Asante kwa kutuchagua. Endelea kulike, kucomment, kushare, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uendelee kuwa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu kila uchwao. Na taarifa kuhusu klabu ya Simba, lakini ni taarifa kuhusiana hasa na mwekezaji wa klabu ya Simba, rais wa heshima pia wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Ukitembelea ukurasa wa Instagram wa klabu ya mnyama Simba Lunyas, kwa maana ya Simba Sports Club Tanzania, utaona pale wakiposti picha, lakini pia wakimpongeza mara baada ya kufanikiwa kuwa miongoni mwa matajiri barani Afrika akishika nafasi ya 12. Klabu ya Simba ameandika kwamba pongezi nyingi kwa mwekezaji na rais wetu wa heshima Mohamed Dewji kwa kutajwa na jarida la Forbes kuwa tajiri namba 12 barani Afrika. Wanasimba wanafurahia mafanikio yako. Lakini pia hashtag pale ni wenye nchi, hashtag nguvu moja. Hii ni moja kati ya posti ambayo imepostiwa muda mchache tu kwenye ukurasa wa Instagram wa klabu ya Simba, na Mwijaku pia akaweka comment pale, mnampa pongezi wakati ana mchango wote kwa timu wala pesa hatoi, na akitoa ni kwa masimango, hata kama ni uchawa tumezidi hapa. Wa kumshukuru Simba zaidi ni Try Again tu, hakuna mwingine. Mwijaku ameandika hivyo kwenye ukurasa wa klabu ya Simba. Lakini Simba kwenye taarifa yake wameweka pongezi zao kwa tajiri namba 12 barani Afrika Mohamed Dewji kwa mwaka 2024. Lakini pia anaendelea kushikilia rekodi nyingi ikiwemo tajiri namba 1 kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia utajiri umekuwa kutoka dola za Kimarekani bilioni 1.5 mpaka dola za Kimarekani bilioni 1.8. Anaendelea kuwa kwenye orodha ya matajiri bora Afrika kwa mwaka wa 10 mfululizo. Lakini pia kampuni yake ile inazidi kukua kimataifa. Ameajiri watu zaidi ya 40,000 katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Kama hujapata nafasi ya kuinyaka na kujua pia listi ya au matajiri ambao wametengeneza listi kutoka barani Afrika, tajiri namba 11 anaitwa Issad Rebrab. Yeye ni tajiri na utajiri wake una thamani ya dola za Kimarekani bilioni 2.5. Lakini tajiri namba 9 ni rais wa shirikisho la soka la bara Afrika, namzungumzia Patrice Motsepe, ana utajiri wa thamani ya dola za Kimarekani bilioni 2.7. Tajiri wa chini yake hapo kwa maana namba 9 wako wawili wana utajiri sawa, ni Koos Bekker, yeye pia ana utajiri kama huo. Namba 8 ni Mohamed Mansour, tajiri wa B3.2 dola za Kimarekani. Lakini pia kuna matajiri wengine kadha wa kadhalika, lakini wale watatu wa juu zaidi, tajiri namba 3 ni Nick ambaye yeye amekuwa katika nafasi hiyo akiwa na utajiri wa B9.4. Lakini tajiri namba 2 ni Johann Rupert na familia yake wana utajiri wa bilioni 10.1 dola za Kimarekani. Wanadili na masuala ya fashion pia na masuala mengine kama hayo. Lakini tajiri namba 1 barani Afrika si mwingine, ni yule ambaye wengi wanapenda kumtumia, na hata tunakumbuka pia scenario ya kile ambacho kilitokea kule Arusha ya yule bwana mdogo ambaye alileta shida kidogo kule, akawa anajiita hilo jina kwa mbele. Lakini pia kuna msanii pia mkubwa mkubwa naye pia alikuwa anaitega hilo jina kwa mbele kutokana na ukubwa na utajiri wake, na bado anaendelea kushikilia nafasi ya utajiri zaidi barani Afrika. Anaitwa Aliko Dangote. Dangote ndo tajiri zaidi barani Afrika akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani 13 bilioni nukta tisa dola za Kimarekani. Bana, mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki. Vipi kwa upande wako, unampongeza mwekezaji wa klabu ya Simba, rais wa heshima wa klabu ya Simba, ama unataka kusema nini kuhusiana na yeye kuwa tajiri namba 12 kwa utajiri zaidi barani Afrika akiwa namba 1 ukanda wa Afrika Mashariki na Kati? Weka comment yako chini hapo ili tuweze kwenda sawia. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, Udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.